Mwanzo wa kitu huwa na malengo yake. Na pia leo katika kipindi chetu cha Karibu UoI tutaenda kusikiliza historia ya Chuo Kikuu cha Iringa, ikielezea ni mwaka gani Chuo Kikuu cha Iringa kilianzishwa, mwanzilishi wake na pamoja na malengo gani ambayo waanzilishi wa chuo hiki walidhamiria katika utengenezaji wa chuo hiki. Utakuwa nami Flora Mtui. Karibu.
Jina naitwa Mchungaji Profesa Phares Ilomo, ni mhadhiri mojawapo hapa chuoni kwa miaka 19 sasa, na pia ni mkuu wa kitivo cha theolojia. Chuo hiki kilianza rasmi mwaka 1994, lakini nyuma yake wazo lilitokea mchungaji mmoja aliyeenda Marekani. Alipoongelea juu ya maendeleo ya elimu Tanzania, basi Marekani partner wa Dayosisi ya Iringa inaitwa St. Paul wakatoa ofa ya kuanzisha chuo cha Biblia, Bible School. Basi yule mchungaji akaja hapa akatoa wazo hilo kwa askofu Dr. Profesa Mdegela. Mdegela akasema, wazo zuri, ila hatutaki Bible School, tunataka chuo kikuu, kwa sababu Bible School ziko nyingi katika ukanda huu. Njombe ipo, Makete ipo, kwa hiyo tunataka chuo kikuu. Kwa hiyo wazo hili liligeuzwa kutoka Bible School. Kwa hiyo mwaka 1994 walianzisha chuo kilichoitwa Lutheran College ambacho kilikuwa ngazi ya diploma na ni kwa ajili ya ukanda mzima huu. Ukanda huu mzima ni kutoka Dar es Salaam hadi Mbeya. Kwa hiyo kikawa chuo cha ukanda, na majengo yalianza kwa michango mbalimbali ya watu Wakristo wa kutoka ukanda mzima huu walichangia kujenga majengo ya mwanzo, hasa lile jengo la multipurpose na majengo mengine ya jirani kule yalijengwa kwa michango ya Wakristo. Lakini baadaye wazo la kuanzisha chuo kikuu likapamba moto, na wakati huo vyuo vyote vilimilikiwa na serikali. Kwa hiyo hiki ndio chuo cha kwanza, chuo kikuu cha binafsi, yani kilichomilikiwa na kanisa. Kwa hiyo baadaye wakaendelea kuongeza vitivo mbalimbali, vitivo vya biashara, uandishi wa habari, sheria. Kwa hiyo chuo kikaendelea mpaka sasa tuna vitivo hivi vilivyopo hapa, na kama chuo cha kwanza, vyuo vingi vilivyoanza baadaye vilikuja kujifunza hapa, vilikuja kujifunza namna ya kuendesha chuo kikuu. Na mimi mwenyewe nimeshiriki kutoa nani, kwenda huko kwenye vyuo vinavyoanzishwa kutoa mwelekeo vyuo vifanye mambo gani. Lakini mwaka 94 hiyo 1994 mimi nilikuwa nafanya kazi kanisani. Mtu anaitwa Bloomquist, muasisi wa chuo hiki, alipita kwenye maeneo mbalimbali ukanda wa kusini kutafuta wasomi. Alitafuta wasomi wenye digrii ya kwanza ili waendelezwe waje wa walimu hapa, na alitaka watu waliosoma vizuri, sio walioungaunga elimu, sijui mara wamesafisha cheti. Yeye alitaka watu waliotoka form 1 mpaka form 6 na wakafaulu, ili hapo wakachukua degree, waje hapa waajiriwe, alafu waendelezwe wawe walimu hapa. Kwa hiyo alikuja Makete, yeye na mke wake. Walipofika pale wakanishawishi mimi kuja kufundisha hapa, nikawaambia nashukuru, lakini mimi tayari nimepata scholarship kwenda Ujerumani. Kwa hiyo nikaambiwa, okay, kama umepata scholarship basi nenda, lakini ukimaliza masomo urudi Iringa. Na akanielekeza masomo ya kusoma ambayo ni msingi Wa theolojia ya Kiluteri. Na kweli mimi nilienda kusoma hayo, nilivyorudi nilitumika kidogo miaka 3 nyumbani, ndio nikaja hapa. Kwa hiyo hiki chuo kimetoa matoleo mengi sana nchi nzima. Hakikuwa sasa kuelimisha ukanda. Kilipokuwa chuo kikuu kikawa ni kwa ajili ya nchi nzima. Watu wengi walikuja hapa. Tumepata watu wengi kutoka kada za kichungaji, wengine wachungaji, wengine maaskofu, wasaidizi wa maaskofu, wanasheria, majaji na viongozi mbalimbali kwenye mabenki, idara mbalimbali Tanzania wameenea, pamoja na walimu mbalimbali. Hasa ukizingatia hesabu, ndio chuo hiki cha kwanza kutoa hesabu, chuo cha binafsi kutoa elimu ya katika idara ya ualimu somo la hesabu. Kwa hiyo walimu wakuu wengi walikuwa wametokea hapa, wale waliotokea kwenye idara ya hesabu. Na sasa baadaye chuo kimeendelea, baada ya bachelor kikaendelea kutoa degree ya pili, masters. Sasa tumekwama hapa kwenye masters, lakini mpango wetu tuwe na degree ya ubingwa, udaktari, tutoe PhD. Alafu tutoe pia masomo kwa njia ya tunasema open, kutoa distance learning, elimu kwa masafa, ili watu wanaoshindwa kusoma hapa kuja physically waweze kusoma kwa mtandao. Hiyo ndio mipango yetu ya baadaye. Na pia tuna mpango wa kuanzisha program mbalimbali zingine. Kwa hiyo namna ya kujitangaza ni kutoa product nzuri. Na ukiona mahala mtu anapeleka mwanae, anapeleka mke wake, ujue pako bora. Manake tumeona shule za serikali, viongozi wa serikali hawapeleki watoto wao wala wake zao. Manake hawaamini watoto wao, wanapeleka shule za binafsi au hospitali, hawaamini hospitali zao, manake wanaona ubora ule haujafikia. Kwa hiyo sisi tulijitangaza, lakini hasa tulijitangaza kwa njia ya kutoa bidhaa bora. Mimi mwenyewe hapa, mke wangu amesoma hapa BBA, masomo ya biashara. Binti yangu amesoma hapa, amesoma sheria, akafaulu vizuri, akaenda shule ya sheria, law school, akafaulu. Sasa anasoma masters Ujerumani, ametokea hapa. Kwa hiyo mimi mwenyewe mwalimu naamini chuo changu hiki, product inayotoa naiamini, ndio maana naleta ndugu zangu, naleta wanafamilia. Sawa, hostel za hapa zimeandikwa, kuna Bavaria 1, Bavaria 1, Bavaria 2, alafu nyingine nasema German America. Manake kanisa la Bavaria Ujerumani inaitwa Bavaria. Hili kanisa linatoka mji wa Bavaria, lilitoa msaada wa ujenzi wa mabweni kwa sababu Ujerumani ni wadau wakubwa sana wa misaada ya Tanzania. Kwa hiyo walitoa, lakini mabweni mengine walijenga wakishirikiana wa Amerika na Wajerumani. Imeandikwa America German bweni, kwa hiyo walishirikiana. Lakini mabweni mengine yameandikwa majina ya makanisa mbalimbali. Manake makanisa ya Amerika sharika zilijitolea hela ili kujenga mabweni haya. Na mabweni mengine yameandikwa maaskofu, askofu wa Tanzania wa Dayosisi hii Mdegera akiwa dokta wakati ule, Askofu Dokta Mdegera, sasa ni profesa.
Kama Mdegera.
Baadaye Askofu Larson wa Marekani ambaye pia alikuwa rafiki wa Mdegera, naye jina lake pale limeandikwa, manake ufadhili ulipitia kwake huyo askofu. Na washauri walete wanafunzi hapa kwa sababu chuo hiki ni bora. Hiki chuo ni bora, wanafunzi wako idadi inayokubalika. Sehemu zingine majina ya vyuo ni makubwa, Lakini elimu sio bora, kwa sababu darasa moja hawawezi wakakaa wanafunzi 1000 wakajifunza hesabu wakaelewa, si kweli. Au somo lolote. Kama ninyi watu wa uandishi wa habari hamwezi mkasoma watu 600, 700 darasa moja. Mbona sasa mnafanya kazi nzuri, mnafanya elimu kwa nadharia na elimu kwa vitendo, imewezekana. Sasa watu mko 700, mtashika kamera ngapi kufanya mazoezi? Alafu idara yenu hii ya uandishi wa habari ina studio ya TV, alafu ina radio. Kwa hiyo mnafanya mazoezi. Lazima mtu anayetoka hapa idara ya uandishi wa habari ni bora. Huyu mtu ana uzoefu mkubwa sana, ameelimika darasani, ameelimika elimu ya vitendo ambayo kwa Tanzania ndio ishu kubwa. Kwa hiyo nawashauri watu waje hapa, kwa sababu wanafunzi wanasoma elimu bora, sio idadi sio kubwa sana, hawajafurika, ni idadi ambayo inaweza kudhibitiwa, wanafunzi wanaweza kujifunza. Lakini katika kuwa bora hivi shule chuo hiki lazima kinapata wapinzani. Unapokuwa mzuri basi wapinzani wanakuwepo. Wanasema pale Iringa vyeti vinatolewa bure, watu hawasomi. Basi mtu, mimi nataka ushuhuda atoe mtu aliyesoma hapa. Atoe ushuhuda kwamba mimi nilisoma Iringa, nilikuwa nashinda bwenini, mwisho wa mwaka nikapewa cheti bure. Huyo ndiye atoe ushuhuda. Mtu ambaye hajawahi kukanyaga hapa anatoa ushuhuda ameupata wapi? Kwa hiyo watu, leteni watoto wenu hapa, kuna elimu bora. Hawa wanaotaka kukichafua chuo ni washindani wetu, tena washindani wabaya. Mshindani wa kweli hushindana katika utendaji wa kazi, sio katika kuchafuana. Ndiyo, tunataka hiki chuo kiwe chuo bora Afrika, na mpaka sasa elimu kwa vitendo ni chuo namba 1 Afrika Mashariki, na kwa Afrika ni chuo cha 3. Kwa hiyo kwa Afrika nzima tunataka kiwe miongoni mwa vyuo bora. Alafu kama nilivyokuambia, tunataka tuongeze program mbalimbali ambazo zinauzika kwenye jamii, ajira, kwenye soko la ajira programu zinauzika, basi hizi tutazianzisha na kuziboresha. Alafu na kujinadi tuwe wa kimataifa, watu watoke nje waje kusoma hapa, na itafika wakati watu kutoka Marekani wanaoishi kule walete watoto hapa, walau kwa bachelor, masters wasome hapa, alafu baadaye warudi Marekani. Inawezekana hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na center Ulaya na Marekani ya kuandikisha watu, watu watakuja hapa.
Natumaini umeweza kujifunza mengi kupitia kipindi hiki cha leo kuhusiana na historia ya Chuo Kikuu cha Iringa. Hivyo basi usisahau kulike, kusubscribe na kushare katika page yetu ya UoI. Ulikuwa nami Flora Mtui. Asante.